Kwa hiyo ndio kama tulivyokuelezea, mkopo wetu kuchukua 300,000 kwa wiki unatakiwa kurejesha 15,000 ambapo riba yake ni shilingi 90,000.
Jamani. Jamani, mimi ni mwaminifu.
Na kwa hiyo cha msingi ni kwamba ufuate yale masharti ambayo tumekuambia kwamba kila wiki ile hela ambayo unatakiwa kurejesha.
Halo dada. Uelewi nini jamani? Mimi si nilikwambia hivi hizo kuku kwenye friji utoe. Usipike samaki leo, pikeni tu kuku. Jamani, na hizo sausage nimekwambia zitagandiana, zitoe kwenye friji. Toa na hayo mayai pia jamani. Leo usipike maini, pikeni kuku. Na hiyo juisi itaharibika jamani, kunyweni. Msile maini leo. Hiyo miguu ya kuku watupie paka.
Dada vipi?
Mimi sili.
Dada vipi? Umekuja kuchukua mkopo au ni vipi?
Mimi nitakula tu nyama choma.
Umekuja kuchukua mkopo au ni vipi? Mbona mambo mengi?
Jamani, nilikuwa natoa tu maagizo kwa dada.
Sasa hizi dharau hizi hapa hamna mkopo hapa dada yangu.
Dada kama ni wivu jamani.
Hamna mkopo wa aina hiyo.
Ni makusudi nilikuwa nafanya. Wangenipa mkopo ningenunua wigi ingine pale Touch of Classic. Makusudi, makusudi. Enda mbele balaa.